Moja kwa moja ni kutoka ndani ya jiji la Arusha, na hapa ni moja kwa moja kutoka katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha maarufu Mount Meru. Kutokana na uchache wa magari ya kubeba wagonjwa kutoka vituo vya afya pamoja na zahanati mbalimbali ndani ya mkoa wa Arusha, mpango kabambe wa dharura wa usafirishaji wa mama na mtoto kutoka maeneo haya ya vituo vya afya pamoja na zahanati unaletwa na kuzinduliwa rasmi, na Arusha ukitajwa kuwa miongoni mwa mikoa 9 ambayo itaanza kama majaribio ya mpango huu.
Kwa mwaka jana 2022 wamama waliojifungua walikuwa 69,199. Kati yao waliopata matatizo walikuwa 5,078. Rufaa zilizofanyika kwa wazazi zilikuwa 2,062 na watoto walikuwa 550. Kulikuwa na vifo kwa masikitiko makubwa 61 vitokanavyo na uzazi wa kina mama. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni kwa namna gani huu mpango umekuja kwa wakati. Kwa hiyo ndio maana tunasema ni mpango mzuri na kila mmoja aunge mkono.
Mfumo wa M-mama kwa kifupi kabisa ni mfumo wa dharura kwa mama mjamzito na mtoto mchanga. Na tunavyojua Wizara ya Afya ina mfumo mpana wa dharura. Wizara ya Afya pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI na wadau wetu wa maendeleo tumeweza kutekeleza kusimika mfumo huu katika mikoa 9 mpaka sasa, na wiki ijayo tutaenda mkoa wa 10 ambao ni Mtwara. Pia mfumo huu umeanza kutumika Zanzibar.
Tunaamini kuwa tutakapoanza utekelezaji wa mpango huu utaweza kupunguza changamoto tulionayo ya uhaba wa magari ya kubebea wagonjwa hasa maeneo ya vijijini ambapo gari la wagonjwa litatembea umbali mrefu kufuata wagonjwa na kurudi kituo kinachotoa huduma za dharura, kwa kuwa muda utapungua wa kufikisha mwenye dharura.
Kampuni ya Vodacom kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mpango huu wa M-mama unahakikisha sasa mama mjamzito popote alipo katika vituo vya afya pamoja na zahanati ndani ya mkoa wa Arusha anapata huduma ya usafiri wa dharura wakati wowote kupitia mpango huu.
Kama tunavyofahamu, magari yetu ya wagonjwa yani ambulance za serikali hazitoshi kukidhi mahitaji ya dharura zote. Hivyo M-mama inaleta suluhisho kwa kutekeleza mfumo unaoratibu dharura zote nchi nzima, kutumia usafiri mbadala pale ambapo ambulance zinapokosekana na kuongeza ufanisi katika kutumia taarifa za papo kwa papo. Mfumo huu ulifanyiwa majaribio katika mikoa ya kanda ya Ziwa na sasa umeshaanza kutekelezwa katika mikoa 9 ya Tanzania bara na mikoa yote ya Zanzibar. Hadi sasa zaidi ya dharura 18,690 zimesha safirishwa kupitia mfumo huu, ikikadiriwa kuokoa maisha ya watu 669.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.